Asante. Jina langu naitwa Maitre Shua ama Master Shua. Ninajua watu wengi sana wana maswali ambayo hawajapata majibu kamili. Leo nataka nitambulishe taasisi yangu, hii organization ya Freemasonry. Nataka nimechukua jukumu la kuwaambia watu, kutaka kuwaeleza watu wafahamu vizuri, kwa sababu nafahamu watu wengi wamezibwa masikio. Nafahamu watu wengi hawaifahamu vizuri hii organization. Nimejaribu kuzungumza kama alivyozungumza mtangulizi wangu aliyepita, marehemu Andy Chande, Sir Andy Chande, alipojaribu kuielezea hii jumuiya ya Freemasonry, watu wengi hawakuwa na ufahamu mwingi. Sasa leo nimechukua jukumu la kujitambulisha. Mimi ni mbadala wa Andy Chande. Mimi ni mbadala wa Sir Andy Chande. Mimi ni mwanachama wa Freemasons. Kitu cha kwanza ambacho nataka mfahamu wa Tanzania, watu wa East Africa na dunia nzima, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakishindwa kufahamu ya kwamba Freemasonry ni nini, Freemasons inahusika na nini, na kwa nini Freemasons ipo. Majibu ya maswali yenu ambayo leo nitawajibu kwa sentensi mbili. Nitawaeleza Freemasonry na nitawaeleza mimi ni nani. Tayari nimeshakwambia mimi ni Master Shua, kiongozi wa ibada ya 11 ya Freemasons, kiongozi wa ibada ya Black Mass ya Freemasons. Kwa hiyo ninawaita sana na kuwakaribisha wa ndugu waandishi wa habari na Watanzania na wana Afrika kwa ujumla watambue, ama nitaita wajue kwamba hii Freemasons ina maana ya namna gani. Karibuni sana, ninawaita kwenye huu mkutano wangu wa kutaka watu wafahamu Freemasonry ni nini. Tayari nimeshakwambia mimi ni kiongozi wa Freemasons baada ya Sir Andy Chande, mshika upanga wa 11 ambaye inashika jumuiya ya East Africa. Karibuni sana.
Asante. Kuhusiana na tuseme ni dhehebu au dini la Freemason, watu wengi wanalichukulia tofauti na watu wengi wanaona ni dini kama dini ya shetani, na mtu ukimwambia Freemason anakuwa kiukweli anapata woga, mwingine anaweza hata asikusogelee. Sasa kupitia hiyo tunataka tufahamu hii Freemason ni dini ya aina gani? Ni dini ya kishetani kama watu wanavyoizungumzia au ni dini kama yalivyo madhehebu mengine?
Asante ndugu mwandishi. Cha kwanza watu wengi wanatakiwa kufahamu Freemasonry ni organization. Lakini ndani ya hii organization kuna mamlaka ya imani ndani yake. Kwa hiyo cha kwanza nitakujibu kwamba Freemasons ni organization, lakini ndani yake kuna mamlaka ya imani. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa negative kuijua Freemasons. Watu wengi wamekuwa na hofu kubwa sana kuijua Freemasons. Watu wengi wameingia na hofu na mtafakaruku kwa sababu hawajapata elimu ya kutosha. Freemasons sio dini ya shetani. We are not a devil worshipper. Sisi sio waabudu shetani. Freemasons ni organization ambayo mpango wake mkubwa ni kumsaidia mtu na kumnyanyua mtu kutoka mahala fulani kumpeleka mahala pengine, lakini ndani yake ina imani. Tutakuja kuzungumza hapo baadaye imani za Solomon, Mfalme Suleiman, Suleiman bin Daud alipopewa nafasi ya kuwa mtu wa kwanza kuijua siri ya mafanikio. Kwa hiyo tutakuja kuyazungumza hayo. Asante sana. Kwa hiyo mtu akikwambia Freemasons ni dini ya shetani, hapana. Freemasons ni organization ambayo ndani yake ina imani inayoinyanyua dunia kutoka mahala fulani kwenda mahala pengine. In short, Freemasons ni wajenzi huru. Asante sana.
Na kwa kuongezea, kabla mwenzangu ajaja, tunapenda kujua kuhusiana na kafara, maana watu wengi wanasema Freemason, mtu akiona alikuwa tuna hela ni Freemason, mtu akiona muda wazazi wanani wamekufa utasikia huyu katoa kafara mwenyewe ni Freemason.
Of course, nilipokuambia swala la organization nafikiri watu wengi wanafahamu hilo, lakini nitolee ufafanuzi ambao watu wanashindwa kufahamu kuhusiana na sacrifice. Freemasons ni Imani ambayo ndani yake pia inaamini kwenye mamlaka ya kimungu. Kwa hiyo tunapoamini, mtu yoyote anapoamini kuhusiana na imani ya Mungu, kuna namna anaweza kufanya ibada yake anayoifahamu. Maana yake kwenye imani ukihusisha swala la kafara, watu wengi wamekuwa wakifikiri Freemasons inahusiana na kafara za binadamu, human blood sacrifice. Hicho kitu hakipo. Freemasons haihusiani na kafara za binadamu. Kwenye imani tunaamini kama ambavyo Mungu amewapa nafasi watu wengine, Mungu amezipa nafasi dini nyingine. Tunaamini kwenye kusacrifice wanyama, mbuzi, kondoo, ngamia, kuku, kama ambavyo mitume na manabii waliamua kusacrifice. Kwa hiyo hatuamini sisi kwenye kafara za binadamu. Kwa hiyo watu ambao wameshindwa kufahamu kwamba Freemasons inahusiana na mambo ya kafara za binadamu, hakuna ukweli juu ya hilo. There is no human blood sacrifice. Asante.
Sawa. Naitwa Mkoi kutoka TV. Sawa, nina swali moja kwenye jamii imejengeka kwamba ukiwa Freemason basi ni tajiri. Hili jambo hadi lina ukweli gani ndani yake? Lakini jambo la pili ni kwamba na kwa nini hii taasisi labda nani wahusika wake wengi huwa wanafanya kwa siri? Kuna nini kati yake?
Asante Bwana Mkoi kutoka East Africa? ETV. Okay, asante sana. Jibu ambalo nitakujibu kwa ufasaha, kama utalielewa utalielewa. Freemason sio jamii ya siri, lakini imani yake ni asili. It is not a secret. You just ask a long question. It is not a secret. Freemason sio jamii ya siri. Siri ya Freemason iko kwenye mafanikio. Na kwenye mafanikio watu wengi wana imani kila kwenye mafanikio kuna siri. Kwa hiyo cha kwanza watu wengi wafahamu Freemason sio jamii ya siri. Tuna makundi ya watu wengi ambao wanafikiri Freemasons ni secret society. No, no, no. It is not a secret, but you just ask a long question. Mr. Mkoi, ndio. Swali la pili uliniuliza nimesahau kidogo.
Ya, kuhusu nani ya kwenye jamii watu wamekuwa nani confused kidogo kwamba ukijiunga na imani basi maskini mbalimbali, lakini kuna ukweli gani?
Okay, kuhusiana na utajiri nimekumbuka swali la pili. Freemasonry nimekuambia ni wajenzi huru, lakini pia Freemasons wanamuinua mtu kutoka mahala fulani kumpeleka mahala pengine. Kuhusiana na swala la utajiri, tuna changamoto kubwa sana ambayo watu wengi hawaifahamu. Wengi wanafikiri unapokuwa Freemason basi unakuwa tajiri asubuhi. Hapana, hiyo kitu haipo. Freemasonry ni organization ambayo inamnyanyua mtu kutoka mahala fulani kumpeleka mahala pengine. Tunahitaji kumuona mtu mmoja anafanya kazi moja, kazi hii ambayo itampeleka kwenye nafasi fulani. Sisi tunamuinua kutoka kwenye kiwango hicho. Freemasonry haitoi utajiri. Ukiamka asubuhi utakuwa tajiri, lakini Freemasons inakupa nguvu, inakupa mamlaka ya kukutoa kwenye nafasi yako kukupeleka mahala pengine.